Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview. Leo hii nimekutana na Madison Chavura. Huyu ni mzee wetu ambaye katutafuta tushare na historia yake nzito, mikasa ambayo alikutana nayo kubwa zaidi, akidhulumiwa fedha na mbunge. Ilikuwaje hii? Yeye ana madai yake na aliwahi kufika katika vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo magazeti, akapeleka malalamiko yake kwa waandishi wa habari. Aliwahi kudai na akafika eneo mbalimbali ikiwemo katika uongozi na ngazi za juu za serikali kuitaka fedha zake takriban milioni 59. Ilikuwaje? Nipo na mzee wangu atatueleza kwa kina zaidi. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba kijana.
Okay, tumekutembelea siku hii ya leo, tunataka tumjue mzee Chavura ni nani na stori yako imekaaje?
Ya, mimi kwa kweli naitwa Madison Chavura. Kwa jina nafahamika Mgogo, hasa katika wilaya ya Simanjiro. Ya, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mfanyabiashara wa madini anaitwa Maji Milia. Sasa kukatokea msiba kule Naberera, mwenyekiti wa mkoa mzee Losoki alifariki. Sasa kwa vile mimi nilikuwa nakaa pale kijiweni nikiwa na gari nategemea kwenda Mererani na bosi wangu, akanifuata Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka kuwa aliniomba niende nimsaidie kwenda kwenye mazishi. Mimi nikasema siwezi kwenda mpaka amuone bosi wangu Maji. Wakubaliana na Maji, basi nikaondoka kwenye msiba. Baada ya kutoka kwenye msiba, naona alifurahia jinsi ninavyoendesha, na wewe wakati huo alikuwa kwenye kipindi cha kampeni, alikuwa hana driver. Basi wakaongea na Maji, wakakubaliana, basi mimi nikatoka kwa Maji kwenda kwa Christopher Ole Sendeka. Ina maana ajira yangu ilihama kwa Maji kwenda kwa Christopher Ole Sendeka. Tukaondoka, tukaanza kampeni, tumezunguka takriban vijiji 52 na kata 15 zote. Tukamaliza vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu hatukupata madhara yoyote. Sasa nashangaa baada ya kumaliza kampeni huyu bwana amenikimbia. Alinikimbia kabisa. Na mimi kitu ambacho nashangaa baada ya kunikimbia, baadaye nikamwona amekuja tena akaomba turudi ili niende naye kwenye kumchagua mwenyekiti wa chama taifa Dodoma. Basi mimi sikukataa, nikaona kwa sababu ni chama changu, nikaona acha twende. Tulipokwenda kwenye mkutano, tukamaliza mkutano tarehe 24 mpaka tarehe 24 na 25, tulipomaliza tuliporudi, nikafikiria labda nitakuwa naye, kumbe yote nayo pia alikuwa ananihadaa. Ndio akaondoka jumla mpaka leo. Hata ninapoondoka, ninapoongea hapa sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa kweli ninasikitika sana kwa kazi niliyoifanya yenye mafanikio kama yale, mtu anakutelekeza na anajua mimi nina familia inategemea niwatunze. Kwa kweli nasikitika sana. Bado isitoshe ameniharibia maisha yangu, ameniharibia ajira yangu. Kwa kweli mimi ninasikitika, hata ninapoongea ninatembea, yani sina mahali pa kushika. Nimejitahidi kwenda sehemu mbalimbali kudai haki zangu, imeshindikana. Mara ya kwanza nilienda kumuona Thomas Laizer ambaye ndiye alikuwa askofu wa kanda kaskazini. Thomas Laizer akaitwa, yeye akakataa kuja, lakini mimi nilienda. Baadaye nikachukua hatua zingine kwenda kwa Malaigwanani. Wale Malaigwanani nimeendesha kesi kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kugundua kulikuwa na kivuli cha Sendeka kinamfuata nyuma. Kwa hiyo nikienda anaharibu mipango ile, nafikiri alikuwa anatumia pesa na wahonga wa Malaigwanani ili nisipate haki zangu. Sasa baada ya kuona kumbe Malaigwanani nao wanafanya kesi kwa sababu ya ukabila, nikaamua kwenda serikalini. Nilianza sehemu mbalimbali ikiwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa Mheshimiwa Gambo. Kwa kweli pale tulipokelewa na rasi wa mkoa, akatusaidia sana, lakini kwa ushauri wakatuambia twende tukamuone waziri ofisi ya rais ambaye ni Selemani Jafo kule TAMISEMI. Baada ya kufika TAMISEMI tulipokelewa vizuri, lakini pia napo niliona mambo sio mazuri. Kwa udhibitisho zaidi, kila ofisi nilikuwa napita mimi, acha kwa Jafo, nimepita sehemu mbalimbali, nikienda ofisini ninaonyesha dispatch yangu na wapa dispatch yangu, wanasaini na mimi nasaini kwenye visitors book. Kwa hiyo kwa maelezo haya hata barua zangu kwa Jafo mkifuatilia mtazikuta. Baada ya kuonekana kwa Jafo imeshindikana bila majibu yoyote, nikaondoka pale nikaenda kwenye ofisi ya rais ambaye John Pombe Magufuli kipindi kile. Nimepeleka zaidi ya mara mbili malalamiko yangu, lakini hakuna majibu yoyote. Nikatoka hapo nikapeleka barua bungeni, tukajibiwa na naibu katibu wa bunge. Kwa kweli sikuridhika na hayo majibu. Baadaye tukapeleka ofisi ya waziri mkuu zaidi ya mara tatu, hakuna majibu yoyote. Lakini baada ya kugundua nikajua wale masekretari inawezekana baada ya kupokea barua zangu walikuwa wanawasiliana na Sendeka, wanazificha zile barua chini kwenye barua zilizotumika. Kwa hiyo nikawa naendelea kuteseka. Saa nyingine unafika Mtumba, Huna hata nauli, saa ingine unatembea barabarani kwa mguu kutoka Mtumba mpaka mjini. Yaani ni mateso makubwa sana. Hata hapa ninapoongea naendelea kuteseka, familia imesambaratika, watoto wangu nimeshindwa kuwasomesha, mke amenikimbia kwa sababu ya shida alizosababishia Sendeka. Kwa kweli naongea kwa masikitiko sana. Kwa nini anifanyie hivyo? Afadhali laiti kama tungekuwa tumeenda kwenye kampeni akawa ameshindwa halafu hakupata ubunge, na hata mimi ningedharau tu. Nasema sasa namdai nini mtu wa watu amekosa? Lakini nimefanya kazi mpaka anafanikiwa, matokeo yake ananikimbia, maana yake nini? Na mimi sitoshi ni mwanachama wa CCM na ni mwanachama mwenzake. Kwa nini wanachama wa CCM tunafanyana mambo ya hovyo namna hii? Mimi ni mwanachama wa CCM na kadi yangu ni hii hapa. Kadi yangu ya CCM ninayo. Kwa hiyo ninashindwa kuelewa kwa nini ananifanyia, ananionea kwa sababu mimi mnyonge. Nimejaribu kutuma wazee mbalimbali mbali na Malaigwana, na sehemu zote hizo nilikuwa natembea na mzee wangu ambaye anaitwa Mlisho Hamisi, sijawahi kumwacha hata siku moja. Kila mahali ninapoenda niko na Mlisho. Kwa Malaigwana nimeenda mzee wangu Mlisho, huyo ndio babangu mlezi na yeye ndio mshahidi wangu namba moja, anafahamu kila kitu. Hata ukimuita leo atakwambia jinsi tuwateseka naye. Sehemu zote nilizopita tulikuwa tunazunguka naye. Na isitoshe bado nilitoa taarifa kwenye magazeti ya Habari Leo ambayo iko hapa ninayo ya Habari Leo ya tarehe Habari Leo ya tarehe 8 mwezi wa 7 2020, toleo namba 03121 ukurasa wa 7, nikimlalamikia huyu bwana, lakini hakuna majibu yoyote. Aliniona tu sina maana, kwa sababu tayari ameshaniharibia maisha na mimi ni mnyonge, sina nguvu na wala siwezi kufanya lolote. Alafu kitu kibaya, kuna siku nimekaa nimemfuata vizuri kwa uzuri tu, akanitishia maisha kwa nikimfuata atanipoteza. Sasa nashangaa unanipotezaje mimi wakati nimefanya kazi nzuri na umefanikiwa na unakula na watoto wako, mimi naanza kuteseka. Unataka kuchukua roho yangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi nasema maisha yangu naweka mikononi mwako. Nikizurika na kitu chochote, iwe kuuawa, iwe kupigwa sumu, kutengenezewa ajali, kutengenezewa kesi, hata kupigwa risasi, najua Sendeka atakuwa amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi kilio changu zaidi namuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Tanzania, na kuomba mama, na kuomba sana unisaidie huyu bwana anilipe haki zangu. Mimi akinilipa haki zangu tunasameana, kwa sababu watu wanaokuwa wanagombana pia kama kuna usuluhisho tunasameana. Haya ni mambo ambayo yanaweza kumtokea mtu yote. Mimi sina ugomvi na yeye. Hata kama tunafanya kazi kwenye kampeni sijawahi gombana naye siku moja, wala kuharibu kazi yake hata siku moja. Na mpaka sasa hivi mimi sina ugomvi naye. Ninaomba nilipe haki zangu, mimi sina maneno na yeye.
Okay. Hilo ni gazeti la kwanza na hilo hapa gazeti la pili. Baada ya gazeti hili la pili, ni nini ambacho labda hatua yoyote ambayo iliweza kuchukuliwa au kwake waliweza kuwasiliana naye kwa kina zaidi ya waandishi wa habari wa gazeti la Raia Mwema?
Kwa kweli mimi mpaka leo naona kimya, hakuna kitu kinachoendelea. Nimeshalalamika kwenye gazeti la Raia Mwema, acha Habari Leo. Hata Raia Mwema nimeshalalamika na nimelalamika, nimeandika malalamiko yangu kwenye gazeti la Raia Mwema la tarehe 21 mwezi wa 5 ndio nitoa malalamiko yangu kwenye gazeti la Raia Mwema hili hapa, lakini majibu yote sijafanikiwa. Licha hivyo tu, hata wale malaigwana ambao wa baadhi ya mila na desturi, baada ya kunizungusha sana, nikaenda kwa malaigwana wengine ambao wapo kule Matebesi, wakanipa kibali cha kupasua chungu. Wakanipa kibali cha kupasua chungu. Lakini masharti walinipa mimi niliogopa, wakaniambia haya masharti yanaanza kula ndugu zake, yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho. Sasa kwa nini nije niue ndugu ambao wana makosa? Si afadhali niweke ili nani hichi kibali cha chungu kiwe kama ushahidi wangu. Mimi siwezi kupasua chungu, mimi nachodai haki zangu anipe. Na Malaigwana wote wanajua kitu alichofanya Simanjiro. Mimi yani nadhulumiwa kwa sababu ya ukabila, Sendeka na ukabila, hata Malaigwana nao wana ukabila vile vile. Wamesababisha mpaka nakimbia serikalini, nimekimbia kwa sababu ya ukabila. Laiti angekuwa Masai mwenzao asingemfanyia hivyo. Kwa hiyo mimi nahitaji tu ili swala aingilie Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipate haki zangu. Mheshimiwa Rais, ukinisaidia mimi utakuwa umeokoa ile familia inayoteseka bila makosa yoyote. Naomba unisaidie Mama Samia, unisaidie. Nimeshateseka vya kutosha. Mimi siwezi kuchukua sheria mkononi, haiwezekani. Nilitaka kwenda mahakamani, sina uwezo wa kuweka mawakili. Ningeshaenda siku nyingi hata huko yasingefika. Lakini sina uwezo. Kwa hiyo naomba Mama Samia uingilie kati, anilipe haki zangu. Akilipa haki zangu mimi nitakuwa nimemsamehe na atakuwa imeisha.
Na ni muda mrefu kampeni, gazeti nimesoma hapo kwa kifupi, nielezea tangu mwaka 2005 mpaka leo, kwa maana baada ya kampeni zile akapita ubunge, baada ya pale mpaka leo bado mbunge na hajaweza kulipa hii kitu, hii pesa yako ambayo unamdai.
Ndio. Ndio.
Na 2005 mpaka leo, baada ya pale akakuacha, ulikuwa unafanya kazi gani pengine labda?
Mimi ni kwa kweli nilikuwa nazunguka tu, nikipata kibarua kidogo nafanya, basi nikipata cha kupata basi ndio hicho naona kinanisaidia. Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo na hajawahi hata kuweza hata kukuwasiliana na wewe japo angalau mpunguze. Na makubaliano labda mwanzoni yalikuwaje kwenye hiyo fedha, na utuambie unamdai kiasi gani cha fedha?
Mimi namdai milioni 59. Na tulikubaliana, mimi sijawekeana mkataba, lakini nilimwamini yeye kwa sababu yeye kwa kipindi kile alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro na bado ni mjumbe wa NEC. Na tuliongea, akaniambia Bwana Madison, usio na wasiwasi, kwa nafasi nilizokuwa nazo mimi siwezi kudhulumu. Na kweli mimi nikaamini ikiwa kama yeye ikiwa yeye kama mwenyekiti wa chama lazima alichaguliwa na watu wengi, na hata kwenye NEC alichaguliwa na watu wengi. Sasa mtu mmoja mimi nitashindwa kumwamini kama kiongozi? Nilijua mtu mwaminifu, kumbe ni lagai. Nilijua mwaminifu kabisa, kumbe ni lagai na ni lagai.
Umejaribu kupeleka mahala mbalimbali na hamna suluhu. Unahisi ni nini labda kinachopelekea haya yote, au ili dai lako lisichukuliwe hatua yoyote au usilipe kwa wakati?
Yeye ameamua kufanya kwa sababu ana pesa, anajua akipeka mahakamani au nikimleta hata idhani anajulikana, anaweza akavuruga anapotaka, kwa sababu mimi namjua vizuri, mtu wa vurugu vurugu zake. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya lolote, anaweza kuvuruga popote. Kama amevuruga ofisini huko, anaficha, anawasiliana maofisi, anaficha barua zangu, mimi ningepata wapi nguvu? Tayari ameshaniacha, nimekuwa yani sina hata lolote, sina nguvu, nguvu zangu zote amemaliza yeye.
Okay. Neno lako la mwisho kwake sasa na kwa Watanzania wote.
Mimi nataka nilipe haki zangu basi, sitaki matatizo yoyote.